I am comfortable doing this on my own with my kid.
Okay, so hivyo ndivyo
Si nimevaa, si nimeshika nywele vizuri, si unaona nakaa vizuri? Ni wewe umefacilitate hivyo. How do you know?
Huh?
Unajua je nilikuwa na hoe around? I told you I was doing a business transaction.
Then unafanya nini kwa Tinder? Unafanya nini kwa Tinder na dildo?
Nimekwambia niko build connections.
Abro, wewe niambie kama mtu ako kwa Tinder na anauza hizo madildo. Yes, one day mtu akutana na hizo vitu kwa nyumba. Huh?
Ndo maana sikangi mali anaona.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we educate, we entertain, and most importantly, we empower guys. If you're new here, you know we do it: like, subscribe, and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache. It's a fantastic morning, quite chilly from this part of Nairobi. If you're joining us for the very first time, feel at home. This is where you learn different things throughout different episodes. Don't want to talk much, but you've seen them, these quite familiar faces. How I just wish I had the other lady present, but she could not come due to her own reasons. Don't want to judge her, neither should you. Everyone has their story. The judge is God. And like I always maintain, today is them, tomorrow could be you. It was sad and unexpected, especially when I was meeting this couple who had a dream that maybe it is life till death do them apart. But who is God? We met, we saw, we watched. The lady refused that those were just allegations, that she was selling other things online. But today tumekuja kuongea. And I would wish kila mtu akuwe honest. Whatever may happen, it shall happen, and for us to get better solution, we need honesty. Sitaongea mengi sana. I'll start with the gentleman. Thank you very much for coming.
Welcome.
And I know it's a tough night and nights for you.
That's true.
Na najua uko expect vitu kama hizi.
Kabisa, sikuwa nimesema vitu kama hizi.
Yote tisa kumi yamefanyika. And like a man, you must face your fears.
That's true.
Head on. Because you're not the first one hizi zinakufanyikia. And I know you least expected. But before tuende kwa solution, maybe if you give me a short story, if you can give me a short story of you and your girl. Vile mlianza ndio mfike pale mko leo.
Okay, sasa. So back those days when I met her, tulikuwa kwa hii estate. Tulikuwanga venye nilimove in kwa hii estate, there was this mama mboga alikuwa anauzanga hapo ma fruits, ma vegetables na ma nini. So hiyo day niliamua juu I used to go to, niko hii estate, so I used to go and buy hapo vegetables, kubuy hizo stuff za kupika pika because I was still a bachelor during those days. So when nilikuwa na buy hapo vitu, there is a day alikuwa amekuja juu wanasema kitu mzuri wabi utazame. Waswahili semanga kitu nzuri hujiuza pia. So day one akakuja hapo nikamwona, si nikamezea mate, nikasema, "Ah, mtoto mrembo huyu." So kapita pita, si nikamwina tena another day tena akikam hapo tena kununua vitu tena. To cut the story short, so there's a day alinibamba venye alikuwa amedress. So ikabidi nikaambia huyo mama mboga dude, anajua huyu manzi. Mama mboga akaniambia yes, anajua yeye ni regular customer wake. Nikasema, "Do you mind if I get her number?" Juu hiyo mama mboga most of the time pia alikuwa anapendanga wase wakimtumia, watu walikuwa wanatumia kumsendia do M-Pesa. Akasema she doesn't mind but lazima atabonga naye kwanza. Nikasema, akaniuliza why, nikamuuliza kwa nini anafaa kubonga naye. Akaniambia it's so bad to give somebody's number without somebody knowing. Nikasema it's okay. So ikakakaa, the day tena nikarudi hapo kwa mama mboga, akaniambia huyu dem alikubali. Hapo nikapata nambake. So there's a day tukabump into each other again to the same same spot, the same same kibandaski. Hapo ndo tukaanza kuongea, tukaanza kuinteract na yeye, tukaanza kuinteract na yeye. Nikamwambia even actually I also live nearby and my house is just some few meters away from this mama mboga station. So akasema it's okay.
Nikamwambia, "Do you mind coming over for lunch or dinner?" Akasema it's kind of tricky, but akaniuliza, Do you live by somebody?" Nikamwambia, "I live alone." So akasema okay. So tukaanza kuinteract kwa simu, tukiongea tukiongea. So one day akasema, one day nikamconvince, akasema she will come over but ataka sana. So nikasema it's fine. So hiyo day aka pull up, aka come through, akanipikia hapo hivyo lunch, tukakula vizuri, kwa tunapiga soma story story, because during those days she was really a good woman jo. Alikuwa pia anaweza kupata advice zingine poa poa, because venye tulikuwa tunapiga story naye, she was that woman wenye alikuwa anaweza kupata advice, even encouragement words, because she was that woman who was giving good advices. As a man, unajua msee kupata advices poa poa, then you feel so much secured when you're with that such kind of a person, because ni msee alikuwa anaona pia future ahead. Ukiwa na msee kama mwenye pia anaona future ahead, you feel so much secured that this kind of person want to stay with for the rest of your life. So kakam tukakaa na yeye, time zikagogo, as time we moving by, so tukaanza kuinteract, tukaanza kumingle, tukaanza kudate. During that dating time, so tuka move, tuka get to another level. Nikamwambia, "Why don't you move in so that we can stay together, me and you?" Akasema she'll think about it. So ikakakaa, bado we are still talking, tukidate kidogo kidogo. So akachange his mind, akasema we can move in together because of juu alikuwa anaishi peke yake, so mimi pia nilikuwa naishi peke yangu. So akaamua, let's just move in together and let's just stay together because of economy pia ilikuwa ishaanza kusambaratika pia kidogo kidogo. So akaamua to move in. So tuka move in, tukaanza kuishiishi. By time, God willing or bad luck or in a good luck, akakuwa na mimba. So that process ile amekuwa na mimba, tunasema pia ilikuwa ni miraculous, pia ilikuwa ni it's God's way. So ile time alipata hivi ball, njia zangu zingine zikaanza kufunguka funguka, nikaanza kupata tenda zingine bigi bigi, vitu zikaanza kufunguka funguka juu. So nikamwambia, because of that, wacha, so we utakuwa unchill kwa nyumba, me I'll be responsible, nitakuwa na provide some other needs zenye huwezi kuona za kunini provide. So I was providing juu ile time alikuwa na ball, so it's forced me now to go out and do one two three. Ndio ilikuwa ina force pia ni come back earlier, hadi ika force nikatafuta somebody mwenye anaweza msaidia during that time because alikuwa pregnant, na unajua pregnant pia inakuja na some complications now. So ikabidi nika assign somebody mwenye atakuwa anamsaidia kufanya one two one twos hapo hivyo kwa nyumba, juu asikuwe most of the time lonely, juu umejua ukienda job sana anaweza baki peke yake and you never know. So kwa na huyo msee alikuwa anamsaidia saidia that person, kakakaa tu kakakaa tu. During that time to aka give birth. Ku give birth hivi, mtu akaanza kugrow grow. Nikaamua, because tusha stay naye for long, nikaamua let me go and see the parents, the available parents, so wanione physically. So kufika kwa wazazi, nikaongea na wazazi, wazazi wakasema it's okay, you can move in, unaweza kaa nao. So nikalipa mahari pia. Juu kukaa pia na mtoto wenyewe for akisha kuzalia, then kukaa na yeye bila kulipa mahari is something which is not good. So nikalipa mahari, nikapeleka ng'ombe kwao, tukainteract na wazazi, wazazi wakasema it's now okay, you can now live. Wakatuwish happily ever after. So tukasema it's okay now. So tukachukua mkondo mwingine saa ya maisha tena. So as we are living together, tuna hustle na life, tunapiga 1 2 3, vitu zinaingiana, vitu zikipush push through, mtu akaanza kugrow grow, vitu zikiendelea endelea mdogo mdogo, tukamove into a new estate. So actually ndo saa ude mwenye anaitwa nani, si ude mwenye anaitwa Miriam, this woman. So hapo hivyo ndo ude aka move into that estate. Ku move into that estate, ali move in with a different kind of man. That's when nilikuwa naambia when ali move into that different kind of man. So kukakaa kidogo hivi, akaanza kuzoeana na bibi yangu.
So ili kuzoeana, my instincts zilikuwa zinaambia this woman is not a good person to my wife. So ile kuzoeana naye nikaona there's a day alimove in with a different kind of man. So kaka every week alikuwa anakuja with different kind of wanaume wa different walikuwa wanakuja kwa nyumba yake. Nikasema, hata kama we ni single mother, venye alikuwa na move in tulikuwa nadhani ameolewa. So ilikuwa ni every week ana bring different kind of man. So nikasema, this is a bad influence to my wife, juu anaweza encourage bibi yangu with some bad advices, hadi bibi yangu aanze into get into to the direction that she is for yenye yako now. So nikaambia babe wa man, nikamwambia, niaje my wife, this woman is not a good influencer to you. So ile mi naendanga job, nikirudi napata saa zingine wanakaa hapo hivi wanapiga story naye. So unajua sikuwa najua story gani yenye wanapiga na yeye until that day yenye nilikuwa nisikia, so now my woman is now sending dildos. Nikamwambia, ifikaje hadi saa time yenye sasa unauza hizi madildos zenye mi sijui ati anaziuza online? So when hiyo story ilipop out, I went back and nikakaa chini, nikaanza kujiuliza hii idea ya kuuza hizi madildos alitoka nayo wapi? So when I sat down nikaanza kuthink, so nikasema maybe is the woman mwenye alimshow hizi such kind of businesses. So juu venye nilimtoa huko, she was very an innocent lady, hakuwa anajua hizi story mingi. Yule ni lady mwenye alikuwa that girl mwenye alikuwa anapenda kumingle around ama hakuwa anapenda kutembea sana. Mimi ndo most of the time mimi ndo naweza kumtoanga out weekends, tuende tutembee na yeye, nimpeleke out pale tao, tuende tujivinjari mimi na yeye. So venye time vitu zilikuwa zina change change, so this woman alikuwa ameweka closer kabisa hadi sana anaanza kumpatia vitu zingine haziko. So ile unatoka job unapata wanapiga story hapo, ameenda kumtembelea kwa nyumba yake. Naambia, nilikuwa namuona, do you know this woman is not a good influence to you, because vile alikuwa anafanya kuchange some other men into his house set every day, it was a good thing. Juu hata kama wewe ni mwanaume ukonanga dem analeta different kind of men with this current situation in sahii tuko, there are so many diseases around. So nikamwambia hivyo, nikadhani ametilia manani ataifanya tena. So kukaka hivi tena namwona tena amerudi tena huko. So ile nikamwona ametia mzaa ile anaendaenda bado huko each and every time. Nikasema okay, since yenye saa utanisikiza, let me now chill back nione, juu vitu zingine hata vitu zifanywa one day zitakuwa revealed. So that's when the other day yenye ulitupata pale tulikuwa tunaenda kujibamba mahali. So hiyo story venye ilipopa nikasema I guess is the woman mwenye aliingiza kwa hii biashara ya kuuza hizo madildos. Then nikasema okay, not that not that si provide, I usually provide. Ni venye tu sahi, so ni sahi situation sahi iko chini, venye pia biashara pia sahi iko chini, ni venye pia situation pia ya sahi economy pia huwezi jua, kuna ups and down. Juu most of the couples pass through such kind of scenarios. Hakuna perfect couples wenye semanga wanagoka through all along through good times. Juu I want also a good future for her and for our baby, so that we can also enjoy the love that I was planning for her, because she was a good woman and I didn't expect her to do such kind of businesses zenye sasa ananiambia anafanya. It's ni embarrassments moja kubwa sana kabisa. Mm. And it's such a disgrace yenye hafai kufanya vitu kama hizo, and she's a married woman, na pia tuko na mtoi. Unajua ni kitu ingine yenye ileti shangwe kabisa. What if ma nini ma relatives wake wengine pia wasikie tena hii story? So unajua ni kitu, what if hata my relatives wasikie story kama hii, na walishamchukua yeye ni msichana mzuri, anajua kupika, is that woman mwenye anapenda, pia anajua kuadvise msee, pia ni that woman mwenye ako na ambition na goals pia. Mm? Just unajua venye tulikuwa na yeye, sikuwa najua one day she will turn out to be something like this. Mm? Sikuwa najua ata turn out to be something like this. Tumekuwa na yeye all of this period of time, tukiwa through thick and thin, tulikuwa na hii na hii na hii. Yes, Siwezi kataa, but kuna kuanga na ups and down. Hadi kafika saa point saa ameturn out to be such kind of a woman like that. I was so much disgraced and nikasema, what are these? Hizi sasa nini hizi saizi inaendelea behind my back without me noticing. That day I was shocked kabisa kugundua my wife is selling such kind of things.
Hujaijua hizi siku zote.
Sijaijua hizi siku zote.
Zote ni red flag. Do you believe hizo dildo ni za kuuza ukiwa?
Juu umejua hata venye huu dem mwenye anaitwa Miriam huyo venye ana change change wanaume, so sidhani kama ni vitu za kuuza tu hivyo.
Kabisa baby girl. Nimeshukuru sana for the short story. How your journey has been. Shida iko wapi ya mtosheki?
Shida hata si kutotosheka or anything. Kwanza acha nitumie words zake. Amesema first of all, amesema anataka the best for me, si ndio? For me and the kid. Anataka the best for me na hataki nitafute do. That is number one, right? Ukimwambia provide everything, like hakuna, like there is no one who can literally provide anything you want, kwa sababu sahi naweza amka niseme nataka kwenda out na mtoto wangu, nitaanza kumwambia nataka do, ama nitaanza kumwambia like najua nini, nitumie pesa fulani na fulani ni buy, like I have my own needs, right? Kitu ingine amesema I turned out to be something. Nimetoka kutoka someone to something. So like right now he's not even addressing me like someone, it is something. Amesema I turned out to be something. Like it's like I am only the person in this toys business. Like I don't even understand anymore. Because I am not the only person selling toys. Actually, I am not the first person to sell toys. It's not even like it's a big deal like right now, because we are living in an economy where you have to look for money. Bora tu you're not killing someone, you're not taking away someone's life. So yeye kusema ati ameshtuka nini, yeah, anafaa ashtuke kwa sababu hakuwa expect, but ye hakukaa chini aniulize, wewe si nilikwambia unifungulie biashara, nitakufungulia biashara, ama si unaweza opt into another business apart from hii. Yali ile siku alitoka hapa akisema, oh, enda waambie wazazi wako this relationship is over, vitu kama hizo. Mse angekuwa na empathy towards another person, angekaa chini atake kujua ni pesa unataka kutafuta, ni sawa, but so you can opt for these other ways to look for money instead of selling toys, because you're a wife, a mom, and your kid means a lot to you right now, so you can do this instead of selling toys. Unaona? Sasa yeye haku extend hata hiyo grace. Alitoka hapo akisema, oh, usirudi kwangu, sijui enda waambie wazazi wako ati this relationship is over. Alafu kukuja hapa tena ati anasema I was once a good woman. I am still a good woman. Maybe ni yeye haoni hivyo, but to me, to my friends, to my kid, I am a good woman, and I don't need him to validate me being a good woman for me to think and to really know that I am a good woman. Nona.
Are you remorseful kwa vitu ulifanya?
No, I am not, because I don't cheat. That is a business. I told him the last time and you were there.
What were you doing with wazungu? And what are you doing in Tínda? Because it's good you be honest.
Let me ask you. Can I go sell toys to in a church? Naweza enda hapa ama nikwambie naenda hapa niende niuze toys kwa kanisa. I have to have an audience. Like these people are on Tínda for some reason. I have to sell them the idea. And then when they DM me, I'm like, I am in this business. Could you support me? Like unafaa ujue business yenye unafanya iko na audience. Siwezi anza kwenda ati kwa shule nikisema nauza toys.
Haiwezi happen like that. But he didn't even take his time to really know why I am doing this. E, kazi ni kuse bedha. Hata I was surprised akisema last time ati unalipianga mtu fee, mtu yako 2 years fee ama daycare, na hiyo fee ya daycare hata si kila siku. That's not even fees.
Naona kiburi yenye sako nayo. Naona kiburi yenye wasichana wako nayo.
Akianza kulipa fees, akianza kulipa fees za academy, atakuwa anaenda akiambia watu analipa nini?
Si watu wanaanza somewhere.
Yes, watu wanaanza somewhere, lakini yeye kuambia wasee ati analipanga fee.
Sasa kiburi yenye sako nayo sahi sasa.
Wewe unataka watu wakuone kona do sana ama?
Kwani kulipa hiyo daycare si fee?
Ni kila siku nakaanga home.
Hmm?
Hii business hata nafanyanga online ndo nisiache mtoi. Ni kila siku, ni kila siku unapelekanga huyo mtoi daycare.
Bro, sasa unaona vitu yenye zinaweza hufanyika kwa marriage saa zingine, mtu kwa ground ukimpandisha tu hivi tu kidogo, ukipandisha tu hivi tu kidogo hivi.
Umenitoa kwa ground gani? Alisema tulikuwa tunaishi estate moja, si ndio? Meaning nilikuwa najilipia rent, alikuwa anajilipia rent. Before nikupate nilikuwa na her whole life in front of me.
Una venye sasa nimemshainisha. Sasa ako poa.
Umenishainisha na nini?
Sawa.
Umenishainisha na kiwi gani?
Jua watu wengine wanaanga asante.
Ama na brush gani? Umenishainisha aje wewe?
Sawa.
Nikamuuliza tu kweli, actually nimekonda kwa sababu yake. Nilikuwa
Hakuna haja hapa moja. Are you willing to reconcile, guys?
Hapana, hata amenikasirisha, amenikasirisha kusema ati amenishainisha. Mi nikitafuta pesa yangu ati I'm not a good woman.
Ah, okay.
Ako na hii fragile masculinity ya a woman should depend on a man in every way. Ati mi niko hapo na ngoja nilete chakula, nguo za kuvaa, viatu, diaper za mtoi, nguo za mtoi. I have a whole life in front of me, by the way.
Acha nikwambie, unajua hata wenye unasema hawatakusaidia, hao wazungu wenye unasema watakusaidia, hawatakusaidia.
Na unaingiza Miriam kwa hii story, hata sijui mbona unaingiza Miriam kwa hii story.
Hata Miriam, one day atakuacha kwa sanga ingine.
Miriam alinionyesha tu a platform of making my own money and nikaona I am making good money. So wewe kusema ati
Instead of fighting, what is the best solution? Are you willing kusema ukweli uforgive?
Mi nilisema ukweli na nimesema ukweli leo. I am doing business. I don't care if he trusts me, kwa sababu literally anasema ati alinitoa sijui wapi, ananishainisha. I am comfortable doing this on my own with my kid. Actually, alinifukuza last time. Hatujakuwa hata sijakuwa kwake kutoka ile time tulikuwa na nyinyi. Nimekuwa kwako, nimekuwa kwako.
Okay, so hivyo ndivyo siona
Si nimevaa, si nimeshika nywele vizuri, si unaona nakaa vizuri? Ni wewe umefacilitate hivyo. Unaona venye tumekuwa hivyo siku zote, tuendelee kukua hivyo.
Nani amekubuy hizo manguo? Ah, ah, nani alikuwa anabuy hizo manguo nilikuwa navaa?
Ukabuy na nini? Hii dora
Ah,
kwa sababu natafuta do nikitupanga.
Najua sio huwezi kubali.
Wewe unajua sasa siwezi kubali kwa sababu kitu anaongea ni
Eh, unajua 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 nini? Wasichana kuanga hivyo.
Tuendeni to solution,
nonsense.
Eh, that's true.
guys. Mami, umeona solution is better than anything.
Mi solution ni I can't continue staying with this guy kwa sababu one, he doesn't respect me. Clearly you heard him say ati nimeturn to a something. So right now I am not a human, I am a thing, something. So I am his thing to use whenever he needs me, and I don't have the right to look for my own money, si ndio? So mimi clearly I am better off alone with my own kid. If you want to see him, you could call, lakini ati tuendelee kuishi na wewe as man and wife, I am not ready to be your thing.
So you prefer those white men?
Yeah, I do actually.
Okay.
They actually they refer me to a human rather than you referring me to a thing.
Msijali guys.
You
Kama
No.
have really pissed umeni piss off, by the way.
kama hamwezi patana, hata kama nimeona this is not something we can solve today.
So
Mimi nawaachia hapo. Juu tumejaribu, naona you are not ready to go down, you are not ready to go down. So guys, mimi najaribu kupanga. Kama watu hawatakani, do you love him?
Not anymore, actually. Whatever he has said in the past
Do you love him?
because juu tu ni mama mtoto wangu tu.
days. Umesikia hata wewe, kwa sababu tu ni mama ya mtoto wangu. Clearly hata wewe unaona emotions
Mimi nipatie tu microphone, sina shida, sina shida.
kudate wanaume age mates zako ndo
So unaona wasichana kama bro. You see, kiburi, pesa kidogo tu inashaanza kuwa na kiburi.
Pesa kidogo nini? Kuna yenye umenipea. Sinajitafutia.
Okay, sawa.
Pesa kidogo, pesa kidogo nini? You go find your.
Kitu mi nikatie tu hiyo kitu bro, sisemi kitu hapo.